Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Yelele mama, yelele mama, yelele mama, yeah, yeah. Yelele mama, maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza, tujinyenyekeze mbele zake.
Yes, burudani kutoka kwa Mesha Amazing umetoka kuisikiliza right now, na mimi na imani umeenjoy sana, au sio? Ingani kidogo, lakini sio mbaya, au sio? Huyu hapa ni mshindi wa BSS 2019 Bongo Star Search Season 10, au sio? Huyu ni mshikaji ambaye anafanya vizuri kwenye game na nini, umeona? Lakini naitwa Imani himself Wins DMA, na leo niko na exclusive interview, au sio? Bonge la exclusive yani. Nitapiga naye mastori mob, cha msingi ni kuendelea kutulia hapo hapo kupitia Live Africa Media. Bro, ni aje?
Sana.
Shwari kabisa.
Na kama kawa ndugu yangu.
Hivi tupe historia yako fupi kidogo tu ya maisha before kuingia kwenye BSS.
Mimi ni mwanamuziki, nilikuwa mwanafunzi, nimesoma form 4 nimemaliza, nimesoma form 6 nimemaliza, nimefaulu, ila sikuweza kufanikiwa kwenda chuo kulingana na nilipenda muziki zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaamua kufanya muziki sasa. Kwa hiyo chuo sikuamua kwenda.
Mm.
Kwa hiyo nikawa mwanamuziki basi mwanamuziki pia. Kwa hiyo mimi nilikuwa mwanafunzi, nimeshakuwa mwanamuziki baada ya kumaliza kidato cha 4, cha 6, ila chuo sikuamua kwenda.
Mm. Mm. Tunafahamu shindano la Bongo Star Search hili ni shindano la kusaka vipaji vya wasanii, au sio?
Naam, naam.
Tunafahamu fainali ile pale uwaga inapokwisha huwa mtu anapewa zawadi yake papo hapo, si ndio hivyo? Sasa kwako tumeona imekuwa kinyume mpaka sasa hivi tumeona kuna mambo yamezuka kwenye mitandao ya kijamii mpaka serikali imeingilia kati kuhusiana na swala lako la kutopewa pesa kabisa mpaka leo milioni 50, au sio?
Yeah.
Tuambie makubaliano yako wewe na uongozi wa BSS ulikuwa vipi kwenye mapatano ya pesa?
Kwenye mapatano ya pesa hiyo inajulikana kwamba mshindi akishinda anapata zawadi yake, si ndivyo?
Mm. Mm.
Lakini kwa bahati mbaya mwaka huu ndio inawezekana wangeweza kwamba inawezekana wangenipa zawadi siku zilivyozidi kwenda, lakini haikuwa hivyo.
Mm. Mm.
Na pia kuna watu walianza kuona kwamba siko serious. Nadhani hata mashabiki zangu wengine kwenye Instagram mimi nimetukanwa sana.
Mm.
Yaani kawaida, sema tu ndo lazima uwe na roho ngumu.
Mm.
Umeona kwamba dogo umeshakula hela zote, umefulia, uachii nyimbo, kwa sababu mwisho wa siku mziki unaenda na hela, mziki unaenda na connection, mziki unaenda na hela. Na hizo connection pia ukiwa na hela kidogo hata 1000, unajua mtu hata kama ni presenter wako basi mmeenda mmekula chips buku na nini hivyo, unajua ile connection ndio zinaanzia pale.
Mm.
Kwa hiyo lazima uwe na hela. Sasa mimi mwenyewe maisha yenyewe tu magumu mwenyewe nikawa yananizingua mwenyewe, kwa mwisho wa siku nakuta vitu vingine nikawa nakosa. Kwa hiyo tulikuwa tunaidiana tu kwamba ndugu yangu tutakupa hela muda fulani, lakini kwa bahati mbaya unakuta labda wenyewe shughuli zao na nini, siwezi kujua mimi ratiba zao, ikawa haiwezi kutekelezeka, unajua kwamba okay tutafanya hivi haitekelezeki, okay tutafanya management itakaa hivi, ikawa pia haitekelezeki au haiendi sawa na muda ambao tulikuwa tunapanga.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa muda tukipanga unaenda mbele, muda tukipanga unaenda mbele. Nilikuwa sijui matatizo, lakini pia mimi nilikuwa nikiwaambia familia yangu au walezi wangu ambao nilikuwa na management au walezi wangu toka Mbeya, Timotion Music na wazazi wangu, ikawa inaonekana wanaona mimi nimekula hela.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaambia jamani, mimi sijapata hela bado, nimepewa hela milioni 1 basi na nimeitumia hivi na hivi hivi na hivi basi. Kwa hiyo kinachoendelea ni kwamba wameniambia mwezi ujao. Kwa hiyo mwezi ujao unakuta umepita, wanasema vipi sasa huko mwezi ujao?
Mm.
Naambia bado. Wanasema sisi tunafuatwa na watu huku tunasema tumekula hela zako. Kwa hiyo ile ndio ikawasababisha wale wasimamizi wangu kuona kwamba bana hapa sipo penyewe. Mwenyewe nikaona ila kweli hapa naonekana mimi muuni.
Mm. Mm. Mm.
Na wanaonekana wao pia wauni kwa upande wao, kwa upande wao. Yaani wazazi au walezi wanaona mimi muuni na wenyewe wao wanaona wanaonwa ni wahuni na Waafrika au Watanzania.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo ikawa shida basi ndio.
Mm. Tunafahamu kuwa Madam Ritha alikuwa ni mhusika mkuu katika hilo shindano la BSS, ndio hivyo? Sasa labda mpaka serikali imekuja kuingilia kati, nazungumzia hapa naibu waziri wa habari, tamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Juliana Shonza, si ndio hivyo?
Yeah.
Alilikalia kitako swala lako, si ndio hivyo?
Naam.
Sasa Mara baada ya kuambiwa management kuwa wakupe wewe hapo pesa, Madam Ritha labda alivyokupigia simu ilikuwa vipi? Labda aliongea nini au ni vipi?
Hakuongea vibaya sana na mimi sikuongea vibaya sana. Mimi aliongea kulingana na mimi na mimi nikamjibu kulingana na yeye alivyoongea. Hakuongea vibaya, sisi tuliwasiliana kwamba Mesha, tumesema tutakupa hela zako. Nikasema ndio, lakini mimi mwenyewe najua kabisa mtanipa hela zangu, ndio mtanipa, lakini ndio siku zinazidi kwenda, ndio. Tulikubaliana lini siku fulani, hamjanipa, ni kweli hamjanipa, ila tutakupa. Nikasema ndio, mmesema mtanipa, ndio nimekubali. Lakini mwisho wa siku tayari ndugu zangu au wasimamizi wangu au walezi wangu washaanza kureact. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nafuata kile ambacho siwezi kuwakataa wananilii walezi wangu kwamba wameshanipa hela afu hawajanipa. Kwa hiyo kama wamenipa hela nimepeleka wapi? Umeona? Kwa hiyo ikawa inakuwa ni ngumu. Kwa upande huu na upande wa kwangu naanza kuonekana mimi mjinga, muuni, na wale wanaanza kuonekana wajinga. Kwa hiyo nikaona sawa. Kwa hiyo barua ilivyofika kule ikawa hivyo, basi mimi na Madam Ritha tuliongea hivyo na yakawa yameisha.
Unahisi labda shindano hili la BSS labda ni tabia yao kufanya hivi kwa wale washindi au labda kwako imetokea bahati mbaya, liko vipi?
Kwa upande wangu mimi siwezi kujua kwamba ni tabia yao, kwamba ndo kawaida yao kufanyia hivyo washindi, siwezi nikajua. Siwezi nikajua, lakini inawezekana labda washindi wengine hawakupewa hela pia. Ila mimi nikahisi ndo sijapewa peke yangu, ndo haya mambo yakatokea, lakini siwezi kujua kwa sababu kuna mshindi wa BSS 2018 Safi, na pia nimeona na yeye alinicheki na ameposti kabisa kuhusu hii issue kwamba na yeye hajapendezewa, maana inawezekana hakupewa na yeye kama ameposti, ila ingekuwa amepewa asingeposti. Maana ingekuwa kwamba anaposti vipi wakati yeye ashapewa. Kwa hiyo inavyoonekana na yeye pia hakupewa.
Huoni labda nanili shindano hili la BSS labda kwa jinsi ambavyo limeleta picha kwako na ni kitu ambacho kimekuwa kikubwa sana viral kwenye mitandao ya kijamii, huoni labda picha ya shindano hili la BSS Bongo Star Search linaweza labda watu wakashindwa kuliamini kabisa?
Hapa ndipo watakapoanza kuliamini kuanzia mimi au kupitia kwangu, kwa sababu kila kitu bwana kuna waanzilishi. Hakuna Diamond alikuwa ni Diamond, lakini alianza hivi hivi. Kuna yeye alikuwa anapigania vitu fulani fulani, huwezi kujua vitu vingine ndio unakuta vishapitaga. Kwa hiyo mwisho wa siku ukitaka kuweza kufanikiwa au ukitaka kuweza kufika sehemu yoyote, lazima uwe mkweli. Hicho ni kitu cha kwanza. Katika vitu vilivyoongelewa pale hakuna ambacho kimedanganywa kwamba eti mimi kwa walinipa hela. Hapana, hakunipa hela. Kwa hiyo mimi nimeongea, lazima uwe mkweli, pia lazima uwe ni mtu ambaye unakuwa na discipline na kitu unachokifanya. Mimi nafanya mziki, nafanya mziki. Mziki sifanyi. Watu wengine wanakuja na react kwenye mitandao. Kwa hiyo inaonekana mimi sina discipline na kitu ninachokifanya.
Kabla ya serikali kuingilia kati hili jambo lako, labda ulishawahi kulalamika kwa management au kwa Madam Ritha mwenyewe?
Yaani mimi sikulalamika kwa sababu hawakusema hawanipi hela, ila niliwaambia. Umenisoma? Kwa hiyo tulikuwa sisi tunawasiliana kwamba hela vipi kuhusu habari ya hela na mambo mengine, wanakuambia labda mwezi ujao ndio tunakugea hela yako na kila kitu kinaendelea kufanyika ndani ya hii wiki au mwezi huo ujao. Kwa tunakaa tunasubiri mwezi. Mwenyewe natoa taarifa kule kwa sababu wale si ndio ambao wanaumia pia na wenyewe wale walezi wangu. Tulikuwa tunafanya mziki afu hawaoni nikiachia hata nyimbo, wanaona siko serious. Kwa hiyo mimi nawapa taarifa, amesema ndani ya mwezi mmoja ananipa hela yangu, na ndani ya huo mwezi mmoja tutafanya mambo fulani na fulani, ndani ya hii wiki tutafanya kitu fulani na fulani. Okay, nasubiria mwezi mmoja unapita pa, mimi nasubiria labda hata siku tatu, nakuta hamna alonicheki hata mmoja. Nakuja kuwauliza, jamani, mwezi ndio umeshapita, vipi inakuaje wiki ijayo? Nadhani sasa tunajuaga siku yoyote ya mbele huaga ni ya mbele, ipo tu milele mpaka kesho. Kutakuja kuwa na mwaka 3000 na sasa hizi ni mwaka 2020 mpaka 3000 kesho ipo tu. Kwa hiyo ikawa ni hivyo, kesho kesho wale kule wakamai. Mwenyewe tu nikaanza kuhisi kwamba sawa watanipa, lakini mbona kama siku zinaendelea kuenda afu mimi nazidi kupoteza watu. Kuna watu walishaanza kuni unfollow kabisa kwenye Instagram yangu kwamba dogo hayuko serious, umekula hela, hauko serious na nini, unazingua matusi juu. Moyo mgumu mwenyewe, sina habari, mi fresh tu, unajua ninaumia lakini fresh. Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa hiyo nishawaambia sana kwamba jamani tu hela lini, wananiambia wiki hii, hela lini, mwezi huu, hela lini, basi ikawa ndio hivyo.
Huoni labda ulivyofanya hivi sawa, umejisaidia kwa namna moja ama nyingine. Huoni labda ukawa hapa katikati ukawa umeshatengeneza gap au bifu fulani hivi kati yao na wao, kwa sababu muziki bado unaendelea kupitia
Bifu kati ya mimi na nani?
Na management Maana
ya kina BSS. Mimi sina bifu, kwani pale kuna uongo wote ulioongelea? Hakuna uongo wote ulioongelea. Kwa hiyo hilo sio bifu. Wenyewe Wakitaka watengeneze bifu na mtoto mdogo ambaye sina hata mia, mimi sieleweki, hata sijawa star, watakuwa wanapoteza muda.
Mm.
Yaani bora waendelee kufurahi na kuongeza siku za kuishi kuliko kutengeneza bifu na mtoto mdogo kama mimi ambaye I have nothing.
Mm.
Labda inawezekana Mungu tu labda amenijalia ubongo labda wa kufikiria kidogo. Sina hela, bado sijawa star.
Mm.
Hawezi kutengeneza bifu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu sina bifu na nyewe, na ndio maana hata tukiongea kwenye simu mimi naongea tu kwamba yeye ni hivi na hivi hivi, ndio tunaongea vizuri kabisa.
Meshack, kupitia labda shindano hili hapa la Bongo Star Search 2019 tumeona hawajakupa pesa zako na nini, na Watanzania mashabiki wako ambao walikupigia kura kwenye mitandao ya kijamii bado wameibuka kidete.
Naam.
Sasa huoni sasa hivi watu tayari wameshajenga picha fulani hivi kuwa shindano la BSS ni shindano fulani ambalo huenda labda likawa la kitapeli ama ni nini? Unahisi labda watu wanaichukuliaje, wewe unaiongelea vipi?
Watu bana si binadamu ndio kama walivyonichukulia mimi, nilikuwa siachii nyimbo wakaona nimekula hela zote. Kwa hiyo watu watakavyolisikia kila mtu ataichukulia tofauti. Yaani kuna mwingine atachukulia kwamba dogo amezingua, kuna mwingine ataichukulia kwamba dogo kweli hajazingua, mbona alikuwa achii ngoma kweli, inawezekana ikawa sababu.
Mm.
Kwa wale wanaonijua na ambao wanajua nanili toka na fight ya wakati toka niko Mbeya mpaka sijui Super Nyota zile nimeshirikiji, watajua kabisa hapana, dogo asingekaa eti asiwe na nyimbo.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu ataichukulia kiivo kwamba inawezekana dogo alimuonea, lakini kwa mimi kufanya hivi au kwa mimi kwa hichi kitu kunatokea mimi afu ikawa hivi kama ilivyokuwa, ni kwamba inatufundisha kwamba BSS pia na wenyewe na uongozi mzima watakaa kuandaa strategy zao vizuri, kuliweka hili shindano vizuri, mtu yote asije akafanya, isije ikatokea kama hivi afu ikawa mbaya sana kwa upande wao, au ikawa ikaonekana kama ni shindano la kitapeli.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo maana na wenyewe pia watakaa kuangalia wapi uwaga tunafeli, sehemu fulani tunafeli, okay turekebishe.
Mm.
Watarekebisha, mwisho wa siku itakuwa ni shindano ambalo litakuwa very serious na watu watalipenda zaidi. Watu wanalipenda lakini watalipenda zaidi kupitia vitu ambavyo vitakuwa ni vingi, vitakuwa vinaenda sahihi.
Mm. Mm. Ni mara yako ya ngapi sasa kushiriki kwenye shindano hili?
Hii ni mara yangu ya tatu kushindana kwenye shindano hili, lakini mara yangu ya kwanza ilikuwa 2015.
Mm.
Sikufanikiwa kabisa.
Mm. Ulishia nafasi ya ngapi?
Sikufanikiwa kabisa. Yaani unajua unaimba tu mara ya kwanza umezingua, unaelewa?
Ah. Yeah.
Bahati mbaya sikuweza kufika. Lakini mara yangu ya pili ikawa 2018, mwaka juzi.
Mm.
Mwaka juzi ndo alishinda Sarafina.
Mm.
Ilikuwa 2018 nishiriki ile, namshukuru Mwenyezi Mungu nilifika fika mpaka kwenye 19 kule, sijui 20, 10 na ngapi bora.
Mm. Mm.
Nilifika kule, lakini hii ni mara yangu ya tatu ambayo ndo mwaka jana 2019 ndo Mwenyezi Mungu anisaidia nikaweza kuchukua.
Mm. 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 Kuna utofauti gani ambao umeuona kwa BSS ya mwaka 2019 na BSS ambazo zilipita miaka ile ambayo tayari ulikuwa umeshiriki?
Tofauti tu naweza kusema nimeiona kwangu mwenyewe, namshukuru Mwenyezi Mungu uwezo kidogo ukawa umeongezeka, lakini pia Mungu siku zake zilikuwa zimefika za yeye kuweza kunifanikisha kwenye hilo jambo.
Mm. Mm.
Ndio utofauti huo pekee.
Mm.
Yes, kwamba kipindi kile sikuweza kushinda, lakini kipindi hiki nimeweza kushinda.
Mm.
Sio kwamba mimi nilikuwa ni mkali sana kuliko wenzangu, hapana.
Mm.
Wakati tu ulikuwa umefika. Na kuna vitu vingine pia nashukuru viongozi wangu wa Mbeya, Timosha Music, lakini pia nashukuru pia BSS wenyewe kwa sababu walimleta trainer ambaye yuko serious.
Mm. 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 Mm.
Trainer yule alikuwa anaitwa Joet.
Yeah.
Joet Music, anaitwa Joet Music. Mpaka saizi naona anaanza kutrain watu Dar es Salaam pale.
Mm.
Kwa hiyo yule naye akawa amenisaidia, kuna vitu nilikuwa nimeongeza, basi nikaweza kuwa mwimbaji mzuri na nikaweza kushinda.
Mm. Labda ni vigezo vipi ambavyo ulivitumia mpaka kuwa mshindi wa BSS 2019?
Cha msingi ni discipline kwenye kazi unaoifanya, ubunifu na kumuomba Mwenyezi Mungu.
Mm.
Yaani kwanza mimi nina sheria tatu au na vitu vitatu ambavyo vinaweza kusababisha wewe ukafanikiwa, si ndivyo?
Mm.
Ukitaka kufanikiwa kwenye kitu chochote unawezekana ukawa director kama wewe hapa unanioji wewe ni presenter, si ndivyo?
Mm, sure.
Unanioji ndugu yangu anayenishoot yeye ni shooter au ni director.
Mm.
Usipokuwa na hivyo vitu huwezi kutusua hata siku moja na hauwezi kufanikiwa.
Mm.
Kuna vitu, kitu cha kwanza kabisa lazima mtu kama mtu uwe na, nasema uwe na imani.
Mm.
Imani ni kwamba uamini katika kitu fulani. Kuna wengine wanaamini katika mizimu na anafanikiwa.
Mm.
Anaamini sijui katika nini na anafanikiwa.
Mm.
Uwe na imani ile ya kuamini katika kile unachokiamini. Amini katika Mwenyezi Mungu wako, Mungu wako ambaye unahisi wewe anakusaidia wewe uweze kufanikiwa.
Mm. Mm.
Lakini cha pili lazima uwe na discipline.
Sure.
Discipline ni kitu cha msingi. Hiyo imani yangu mimi ndio ilinisababisha mimi nikamuomba Mwenyezi Mungu kwamba Mungu utanisaidia nikafanikiwa.
Mm.
Discipline ndio hivyo, lazima uangalie kazi yako inahitaji nini na watu gani, watu wanaokuzunguka ni akina nani, uishi nao vipi, na kitu unachokifanya ni mziki kinahitaji nini kwenye hicho. Kwa wakati huo mimi niko kwenye mashindano, nahitaji nini kingine extra. Umeona?
Hiyo ndio discipline.
Mm.
Lakini pia lazima mtu uwe na bidii, hicho ni kitu cha tatu.
Mm.
Ukiweza kuvisolve vitu vyote hivyo vitatu lazima ufanikiwe. Kuwa na bidii, angalia sehemu uliopo ni kitu gani kingine cha tofauti utakifanya ambacho mwenzako hajakifanya, kinaweza kikaonekana, Mungu anajazia pale.
Mm.
Yes.
Washindi wa BSS wengi tumeona wanashindwa kumaintain ustaa wao, lakini mwisho wa siku tukiwafuatilia tunaona mpaka wengine wanapotea kwenye ramani ya Bongo Flava. Sometimes labda tunakuwa tunajiuliza huenda labda mnakuwa mnajitengeneza au mnajiandaa kwa ajili tu ya kushiriki kwenye shindano la BSS, baada ya hapo imeisha. Iko vipi? Una comment nini au kwako wewe unaionaje?
Kufanikiwa na kufeli kwa washindi wa BSS kuna vitu vingine ambavyo hatuvijui sisi wa Tanzania.
Mm.
Mtaendelea kuvijua washindi watakavyoendelea kupatikana.
Mm.
Mtaendelea kuvijua, ni vitu ambavyo kuna mtu mwingine unakuta hawezi kuandika, hawezi kuwa msanii, hawezi, kwa unakuta anaweza tu kuimba kwa akashindwa kutengeneza muziki.
Yeah. Mm. Mm.
Kuna mtu mwingine ndio hivyo hana hela. Kuna mtu mwingine ndio hivyo unakuta kama mimi hapa imetokea tu, unajua ile kwamba utafanya tutafanya tutafanya.
Mm.
Mwisho wa siku nakuja kufanya mmeshani unfollow, watu wameshani unfollow watu wengi. Kwa hiyo hawezi kuona kazi yangu haionekani kama ambavyo ingeonekana kipindi hicho, na tusu, yani nashinda tu na nilishindano, nimeachia ngoma kali.
Mm.
Ni rahisi sana mimi iweze kunifikisha sehemu fulani.
Mm.
Wanakwambia unapopata nafasi itumie. Wakina Diamond wale walikuwa akipata nafasi, amepata tu nafasi, huyo jamaa mimi nampendaga sana.
Mm.
Amepata tu nafasi anatoboa hapo hapo, anaitumia hapo hapo.
Mm.
Amekuja sijui Davido na nili Bongo bahati mbaya, anamwambia hapana, Nigeria nataka mashabiki, kapiga kitu.
Mm.
Wakina Alikiba anaona kabisa mimi ni star, sasa mimi natumia nafasi yangu, mimi si ni star. Okay, nimepata sijui nini, kapiga jiwe.
Mm.
Ndio kinachofanyika.
Meshack ni moja kati ya watu pia ambao wamefanikiwa kuishi na majaji, umeona kuna zile audition tofauti tofauti, mradi tu kumpata mshindi mmoja wa BSS, ndio hivyo. Labda Jaji Madam Ritha ni mtu wa aina gani? Ukimuelezea kwa ufupi tu.
Ana huruma sana.
Mm.
Ana huruma sana.
Mm. Unahisi labda
Ana utu, yani unajua ubinadamu ule, mtu umeimba kitu kimemfeel, ana feelings za karibu sana.
au si? Asante sana kwa time yako mzee.
Nashukuru sana mzee.
Big show sana ziweze kwenda kwa wewe ambao umeendelea kutufuatilia kupitia Live Africa Media, ila pia asante sana ziweze kwenda kwa Kevin Henry, director Ulaka, kwa kuendelea kukamilisha big interview, au sio? Mimi na Imani mko salama, naitwa Imani himself, Prince DMA. Bye bye.